Tunaendelea, hii ikiwa ni sehemu ya 117. Mwandishi akiwa ni Zuberi Aramavugo, simulizi ikiwa inaenda kwa jina la Niende Wapi Dunia Imenichukia. Mr. Director Owen ndo msimuliaji wa simulizi hii, lakini Simulizi Mix Entertainment wao ndo wahusika wakubwa katika uandaaji na usambazaji wa simulizi hii. Tulipoishia ni pale ambapo Boke au Mama Masumbuko anaweza kupatiwa habari kwamba Maduhu anayemlaumu ni mtu ambaye tayari siku nyingi alishakuwa mchanga, ni mtu ambaye tayari siku nyingi alishakuwa ameenda kwa Mwenyezi Mungu, na vipi amchukie mtu asiyeweza kumchukia? Kifupi, alielezwa kwamba Maduhu hatunaye, na hiki chote kilitokea siku ile ile alipokuwa anaenda kumchukua ili waishi wote, ndipo mauti ulipomkuta. Hapa inaendelea. Mama Masumbuko kusikia vile nguvu zote zilimwishia, mshangao ukiwa naye bila hata hiari yake, akajikuta akishuka chini kama mzigo na kukosa fahamu zake. Kamoli ingawa alijua lazima Mama Masumbuko angeshtuka, lakini hakujua kama mshtuko wa Mama Masumbuko ungemfanya apoteze fahamu zake. Pale pale akambeba kwa taabu na kumuingiza garini. Akawasha gari kwa haraka na kazi ya kumpeleka hospitali ikaanza. Kwa uwezo wa Rahmani alifanikisha kumfikisha hospitali na sasa alikuwa tayari amepewa kitanda, huku Kamoli akiwa mapokezi, mawazo yakiwa naye. Samani, wewe ndo ndugu wa yule mama kwa jina la Boke? Ndio daktari. Kuna nini? Nifuate ofisini. Kamoli akainuka na kuanza kumfuata daktari ambaye alikuwa tayari akiukaribia mlango wa ofisi yake. Dakika chache daktari akawa ndani na Kamoli pia. Majibu ya vipimo aliyotupatia Kamoli yalimwacha hoi na kumnyong'onyeza zaidi kwamba shemeji yake alikuwa na gonjwa la moyo ambalo kwa wakati huo lilikuwa limeshakomaa. Kwa hali ya gonjwa lake lilipokuwa limefikia, hakuwa mtu mwenye kuhitaji kupatiwa taarifa zote za kushtua ama kuudhiwa. Na hivyo ni bahati umemleta mapema, wengine hupoteza maisha hapo hapo. Lakini pia hatuwezi jua zaidi kama aweza amka ama la, maana aina ya magonjwa haya ni hatari sana. Daktari, tumia kila njia ili mradi maisha ya shemeji yangu Boke yarudi katika hali ya kawaida. Hatuna uwezo wa kurejesha uhai wa binadamu, ila tutajitahidi kuhakikisha tunafuata njia tuzijuazo. Maombi yenu ndo kila kitu. Da, sijui kwa nini nilimpatia taarifa zile na mimi. Hakika mimi ni mjinga wa wajinga, elimu yangu haijawa chochote. Sivyo, usijiongopee. Kumkimbiza mgonjwa hospitali tayari ni elimu tosha. Usingeweza kukijua kilicho ndani ya mgonjwa bila kupata vipimo. Natumai hilo jukumu kwa majina hayo. Maongezi yaliendelea kwa muda, hatimaye tamati walifika. Kamuli akaomba kuondoka. Gari yake ilimpeleka moja kwa moja hadi mahabusu. Kwa bahati alifika muda muafaka ambao asingenyimwa idhini ya kuongea na Masumbuko. Wewe umekuwa na matatizo, lakini mama yako akawa na tatizo zaidi. Mpaka sijui nini nifanye. Marehemu Madu, sijui unanionaje huko uliko. Una maana gani baba? Kuna kipi kimempata mamangu? Alihitaji kupata taarifa za baba yako, nikampatia. Hapo hapo akaanguka chini na kupoteza fahamu zake. Vipimo vimeonyesha ana ugonjwa wa presha. Mama yangu, ni kosa langu. Mimi nilimharibu mama yangu kutokana na ujeuri wangu. Mama kwa sasa hakutakiwa apatiwe habari zote za kumshtua. Nilisahau kukueleza hilo. Nahisi mimi si mtoto bali ni muuaji. Ah, kwa nini ujihukumu kwa namna hiyo mwanangu? Huna kosa. Mambo yote hupangwa na Mungu hata hivyo. Daktari ametutia matumaini na kusema hali ya mama yako itakuwa sawa. Ondoa mashaka. Baba, hakika mimi sikupaswa kuwa ndani ya hii dunia. Ni vipi niwe sababu ya wazazi wangu kuharibikiwa? Ni mimi nimemfanya baba apoteze maisha. Bila mimi pengine baba angekuwepo. Na mimi niliyemfanya mama atangetange ovyo. Na sasa ni mimi niliyemfanya mama apate ugonjwa wa moyo ambao hakuwahi kuwa nao. Sasa unadhani mimi ni mtoto ninayefaa? Jasiri hajihukumu kwa makosa ya kiasili. Asili hutoka kule usiko kujua. Hujikuta ukikutana nayo tu. Yote mambo yakutayo mtoto duniani na kuyafanya, halaumiwi hata kidogo.
Sioni kosa kutoka kwako. Hebu usifanye asili kuwa kosa mwanangu. Asili huwa kama iliyopaswa kuwa. Walizungumza mengi sana muda ule, hadi hapo muda wa mazungumzo ulipoisha. Tuachane na huko tuende upande huu. Si kwamba alikuwa bado hajamuona mpenzi wake. Ni mara mbili tangu aonane naye, na hakika huruma ilikuwa imebadilika na kuwa hurumina. Ati kwa kuwa mpenziwe yu ala maharage mabichi yenye uozo, basi na yeye hivi sasa alikuwa na maharage ambayo hajaungwa yenye ubichi ubichi, akayala huku akilia akihisi anajumuika adhabuni pamoja na mpendaye. Kwa nini hawajanifunga na mimi, wamemfunga yeye tu? Hawajui kuwa niwapo naye furaha yangu huwa, bila yeye ni bora nisingekuwa. Ah, ninahisi kifo changu chaja, na bora kije kuliko kukishuhudia chake. Nampenda sana Masumbuko wangu, alisema huku akiendelea kuyala maharage yale. Nusu saa mbele alikuwa hoi kitandani akigagaa huku na kule, ati tumbo linamuuma. Mwili mnono kama ule, ngozi nyororo kama ile, mtu mwenye kujipenda na kujijali kiasi kile. Unadhani maharage mabichi angeweza kuliacha tumbo lake salama? Alikoma. Lakini hakujuta. Alijiona na haki ya kuumia tena zaidi ya pale alivyomwehu, akajiinua hivyo hivyo huku kilio kikimtoka na kuelekea nje. Akachukua gari lake kisha akaliongoza hadi mahabusu. Jamani, naombeni na mimi mnifunge. Mnifunge pamoja naye, mnadhani nitaishi vipi peke yangu bila uwepo wake? Tafadhali chukueni pingu mnifunge mikono kisha mnifunge pamoja na Masumbuko wangu, alilia huku akieleza hayo. Uwasilishaji wake wa taarifa ulikuwa ni futuhi iliyoviangua vicheko vya askari. Walihisi huenda mwanamke yule kichaa kimemfika, wakamchukua na kumpeleka hadi hospitali kwa ajili ya vipimo. Majibu yakatoka yakieleza kuwa yu timamu. Wakamwacha garini mwake na kutokomea zao. Alini baada ya kuona kuwa anadharauliwa kiasi cha kudhaniwa yu kichaa, aliamua kurejea moja kwa moja nyumbani kwao, akamkuta baba yake, wakaketi na kuzungumza. Unasema mama Masumbuko yu hospitali kazidiwa? Irene, masikio yako ni mazima. Nilivyosema ndivyo. Ka, wacha mie niende nikakae naye. Tuache hao tuje huku. Siku iliyofuata asubuhi ni siku ambayo Kamoli aliteua kwa ajili ya kwenda kwa kaka yake Maduhu ili aweze kumweleza kila kitu kuhusiana na yale maajabu yaliyomfika ndani ya siku hizo. Gari lake lilimchukua na kumfikisha nyumbani kwa Mashaka. Akabisha hodi, akaruhusiwa kupita ndani. Ah, karibu sana bwana mdogo, umepotea sana. Ah, asante sana kaka. Yote ni mihangaiko ya kimaisha kaka. Ni hivyo, ila sura yako inanifanya nimkumbuke sana mdogo wangu Maduhu. Kipindi cha uhai wake ulikuwa rafiki mkuu kwake, mlipendana sana. Nikumbukapo haya, machozi huniomba ruhusa yatoke, sijui kwa nini. Mipango ya Mungu kaka, usijali. Shemeji yuko wapi? Shemeji yako sijui atakuwa ndani, maana na sisi tumepatwa na matatizo kama hujui. Yapi tena? Yule binti yetu wa kike ambaye kipindi kile unakuja hapa alikuwa shule. Ni huyo ametutoka, tumemzika juzi tu, tungali majonzini. Mungu wangu, pole sana kaka, sikutegemea kukutana na taarifa hizo. Ila ndo hivyo, Mungu huumba na ndiye huumbua. Kazi ya Mola haina makosa. Ni hivyo, hata sasa ningali majonzini. Alikuwa anasumbuliwa na nini hasa? Unadhani hata aliugua? Kwani wewe husomi magazeti, husikilizi vyombo vya habari? Mbona habari hizi zimetapakaa sana na ni gumzo kwa sasa? Sijakuelewa kaka. Mtoto mmoja aliyefaa onane na kaburi tangu akiwa tumboni mwa mama yake ndiye hasa aliyemwangamiza mwanangu. Anajiita Masumbuko na ninaapa atasumbuka jela hadi afe. Nitamuua kwa mikono yangu na ya serikali mimi. Unasema ina maana Masumbuko huyu anayeshikiliwa kwa sasa, kumbe mtoto anayesemekana kumuua binti yako? Mungu wangu, kwa nini haya mambo yanatokea sisi wenyewe? Kwa nini lakini? Siamini. Hivi usemacho ni kweli? Kunani? Badala ya ufurahia na kunipongeza kwa ujasiri wangu kipindi hiki kigumu, Unatoa machozi? Mwanaume ulia? Sivyo kaka. Ila nini? Tufurahi sasa na baadaye kama mtakuwa na muda nitakuchukua tukatazame kaburi la bintio. Kisha nitakupeleka ukamwona aliyemuua bintio apatavyo mateso. Kaka, unaiangamiza damu yako bila mwenyewe kufahamu. Sijui nianzie vipi kukueleza, ila wacha nianzie hapa hapa. Ujio wangu kwako ulikuwa ni kwa ajili ya swala hili hili la kuhusu huyu mtu kwa jina la Masumbuko ambaye kwa sasa yu chini ya ulinzi. Ukweli ni kwamba Masumbuko atesekaye ndo mtoto wa pekee kutoka kwa mdogo wako kipenzi Maduhu. Maisha yote ya Masumbuko yamekuwa ya kusumbuka hadi hapo alipo, na taarifa hizi nilikuwa nikikuletea uzijue. Itaendelea. Mwisho wa sehemu ya 117. Unadhani mzee Mashaka atazipokeaje taarifa hizo? Kwamba mtu anayemtesa na kumpa shida wakati wote kumbe ni mtoto wa mdogo wake kipenzi anayemheshimu mpaka leo, Maduhu. Unajua ni mangapi wametendeana? Lakini wale wasemao dunia duara, ama kweli dunia duara. Mizunguko yote ya Masumbuko amekuja kuishia katika familia za wale watatu ambao walikuwa rafiki kipenzi wa baba yake Maduhu. Au ni mzima babake ndio aliwaunganisha kwa staili hii? Sijui jamani. Usahau kufuatilia sehemu ya 118 kujua alipokeaje swala hili Mashaka. Alimwamini Kamwe kirahisi rahisi, ikiwa yeye anajua kabisa kwamba Maduhu alimzika pamoja na mpenzi wake ambaye alikuwa mjamzito, kwa hakuna uwezekano wa Maduhu kuwa na mtoto mwingine zaidi ya yule aliyezikwa kaburini. Lakini mimi na wewe tunaujua ukweli kwamba mtoto wa Maduhu ndo Masumbuko halisi. Yeye hawezi kujua kwa sababu usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Binadamu tumewekea limit ya upeo wa kujua vitu. Laiti tungalikuwa malaika, hakuna ambaye angepata shida zote hizi mpaka sasa. Mashaka angempokea Masumbuko kama mwanaye kipenzi kutoka kwa mdogo wake Maduhu. Tuachane nayo yote, tukutane sehemu ya 118 tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi yetu nzuri, Niende Wapi Ili Hali Dunia Nzima Imenichukia.